Mtazamaji ambaye unatazama matangazo haya, tuna ripoti moja kwa moja kutoka kwa Mathias Kibaha mkoani Pwani. Hapa ni kwenye msiba wa mwigizaji maarufu hawa vichekesho ambaye anafahamika kama Sobogani Masato ama maarufu kama Erick Kisauti, Eric hivyo hivyo, wengi tumemfahamu kwa jina hilo na ndilo ambalo limempa umaarufu. Sasa hivi mwili wake umewasili hapa nyumbani ambako alikuwa akiishi yeye pamoja na ndugu zake. Na sasa hivi mwili huu ndio umefika hapa nyumbani, na kama ambavyo unatazama hapo kuna wachekeshaji mbalimbali, unaona kuna Mtanga, kuna mwigizaji Niva na wengine mbalimbali wamefikisha mwili hapa, na sasa moja kwa moja wanaenda kwa ajili ya kuona taratibu ambazo zitakuwa zinaendelea. Kwa hiyo tuko hapa pamoja kuhakikisha kwamba tunakupatia matangazo haya ya msiba huu kwa kweli ambao umewaumiza wanatasnia hii ya vichekesho nchini Tanzania. Kwa hiyo hakikisha unakaa na sisi uweze kujipatia taarifa zote. Mwili unaingizwa ndani, na ni kwamba tu kwa taarifa za haraka haraka utaagwa hapa nyumbani, na baada ya kuagwa basi safari ya kuelekea huko jijini Mwanza itaanza, ambako ndiko mazishi yatakwenda kufanyika. Kwa sasa hivi mwili umefika na umeingizwa ndani. Kwa kweli ni maumivu, kilio, watu wanalia kama ambavyo tunatazama hapa. Kwa kweli inaumiza sana sana sana, inasikitisha mno, ni maumivu makali sana sana sana. Msiba huu watu wanaumia namna ambavyo tumempoteza ndugu. Kwa hiyo jambo ambalo linaumiza sana sana sana, mtazamaji wa Msasa Online. Tuko hapa sisi kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa zote, matangazo yote hapo utayapata vizuri kabisa. Kikubwa subscribe ili usipitwe na chochote kile ambacho kitakuwa kinaendelea kutoka hapa msibani kwa ndugu yetu huyu Erick Kisauti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa kweli mpumzishe mahala pema peponi ndugu yetu, basi tuweze kupata kupumzisha mwili wake vizuri kabisa, kwa sababu tumempoteza. Mwenyezi Mungu amsaidie kwa kweli ndugu yetu. Basi endelea kukaa na sisi, tuko hapa kuhakikisha tunakupa taarifa zote kabisa bila kukosa. Kama unavyotazama waigizaji mbalimbali wanaendelea kushughulikia suala hili, basi kuona kila mmoja anaweza kuaga na kumpumzisha ndugu yetu huyu hapa. Mimi naitwa Godson Mlinyi, nyuma ya kamera ni Nasoro Tanzania. Tutakuwa tunakupa taarifa zote zaidi kupitia kioo chako cha Msasa Online. Kwa hivyo pia ndo tupo hapa kukupa taarifa hizi hapa kutoka katika msiba wa ndugu yetu Erick Kisauti. Asante sana, endelea kuwa na sisi basi kupata taarifa zote zaidi hapa msibani. Subscribe kabisa, tutakupa taarifa zote mtazamaji wetu. Asante.